Milioni yake yote. Aya, nyamazeni nani, nataka kupeana direction kwa bunge, nataka kuenda. Oh, asanteni sana. Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Ongea kimanual.
Mimi venye usiku.
Wachana Owuor.
Asanteni sana kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi leo nimekuja hapa late na kuna vitu nataka kuambia Wakenya ili wajue haraka haraka niende zangu. O, mimi venye mnaniona hapa, mimi ni incoming MCA kule Orera Ward 2027. Hata jana mmeniona nikipiga campaign pale kwa ground. Kwa hivyo watu wa Orera Ward wamenikaribisha. Mr. Speaker, niko na mambo hapa. Nimesikia mada hapa, mtu amesema ati mambo ya Sifuna kutolewa kwa ODM ati namuongeza umaarufu ama inamnyang'anya. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie huyu Sifuna before akuje kwa ODM alisimama huko kwao, huko inaitwaje ile nini kule Kanduyi, mandugu zake wenye wanaongea nayo lugha moja, mwenye anasema Mbolaka andi na anasema Urio, wale mnyima kura pale, ndiye akatoroka huko akuja na Raila. Raila akamnyenyekea akampea kiti hapa akakuwa senator. Sisi hatukupigia Sifuna kura ya kwamba tunampenda, tulimpigia juu tunapenda Raila. So sisi tulikuwa tunapigaga Raila na watu wake. Umejua kuna wabunge wengi wanafikirianga tulikuwa tunawapenda. Hatukuwa tunawapenda na magavana. Sisi tulikuwa tunapenda Raila, tulikuwa tunastukia tu tumepigia Raila na watu wake. This time round Raila yuko, mtajua kwa umbwa ninyi. This time round Raila yuko, mtajua kwa umbwa ninyi. Mr. Speaker, mada ingine. Hii mambo yenye nataka kuongelea sana sana. Mtu ameuliza hapa ati Ruto amefanya nini ndio tumchague tena ama amefanya nini mbaya tumkosoe. Mimi so far kwa saa hii sijaona kitu Ruto amefanya mbaya inaweza fanya nimkosoe. Mimi nimeona tu vitu mzuri mzuri yote. Kitu yenye Ruto alifanyia mzuri ya kwanza ni kufukuza Rigathi Gachagua Mutaluka kwa serikali. Hiyo ni achievement number one. Kwa sababu huyo mtu alikuwa anaharibu hata picha ya Kenya. Sasa Ruto amepanda ndege na Rigathi Gachagua amefika Amerika. Ruto ameshuka amepiga suti. Gachagua naye amefika hapo, koti inafika huku chini. Inafaa andikiwe mtoto mwingine mwenye anatembea nyuma yake amembebea nguo. Ni kama mwenye anaenda harusi. Mshipi amefunga inakaa kama kamba ya kuvuruta lori. Kiuno yake inakaa kama gunia ya mahindi nusu gunia. Mr. Speaker, personally wewe kwani baba yako? Wewe ni msichana hata sasa ukisimamishwa kwa barabara na Rigathi Gachagua unaweza ingia box.
Na yako siwezi.
Wewe nyamaza, unaingia wapi? Wewe unaingia juu ya pesa. Mimi nataka kusema hivi. Ile kitu Ruto alitufanyia ya kwanza mzuri ni kurudisha Rigathi Gachagua. Na nimesikia mtu ameongea mtu wa tuta hapa. Ati watu wameanza kuingia kwa Ruto. My friend, sasa 2027 ni ngumu mpaka nimeona Malala ametoa kijana yake. Anatembea na yeye. Kijana yake anaongea, anamwachia. Kijana yake sasa ile anakunywa maji, yeye mwenyewe anaongea. Hii siasa ni ngumu raundi. Hata Rigathi Gachagua hapa mbele, utaanza kuona anaanza kutembea na mama. Mama lazima aanze kutembea. Anasema Bwana asifiwe. Kwa sababu Rigathi Gachagua naye akisema mama asifiwe, ati Yesu asifiwe. Unaweza muangalia useme huyu anajua Yesu kweli. Umejua kama Mungu ndiye anaumba watu kweli ndiye anaumba Gachagua. Hapana, hapana. Wewe uingie ukufe sasa uende mbinguni ukutane na Rigathi Gachagua kwa moja.
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Umeingia wewe. Umeingia sana. Yo mkono. Wili, umetoka Mokoto wapi?
Haya, pewa English.
Ona, tafadhali heckling isikuwe mingi sana.
Haki.
Alafu hapo nyuma, Randere, kidogo tushikishie sauti.
Randere.
Tupatie wengine cool time wajieleze so that pia wengine wasikize. Sawa? Proceed.
Yes, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, tunataka kuongelelea utendakazi wa Nairobi. Mtu asikuja hapa kutudanganya ati mtu anaweza enda ku apply tender bila gavana kujua. Gavana wetu wa hapa Nairobi Sakaja, wewe na MCA wa hapa Maliniko saizi Jacaranda Soweto, munafanya kazi ya utapeli, munatapeli pesa ya kaunti.
Wapi?
Kwa sababu Sakaja, nimeshachunguza na nikaangalia nikaona ulihonga MCA Ndio apitishe loans zenye umekuwa ukichukua. Pesa ya Nairobi imekuwa ikipotea, na hizi vitu zote inafanyika wewe na MCA. Ndio maana MCA hawezi ongea. Na nasema hivi, Sakaja, barabara zote zenye unafaa kutengeneza, haswa hii yenye mlichimba hapa nyuma, kuja mkatengeneze. La sivyo, najaribu kuambia Sifuna, weka Sakaja kwa meza vile uliweka Gladys Wanga. Sakaja tuambie pesa zetu za Nairobi ziko wapi, kwa sababu hatutakubali pesa za Nairobi zitumike vibaya.
Ngoja, ngoja, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Mzee, ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mzee, mzee, mimi nataka nikuongeleshe.
Minority leader ndio huyo sasa.
Hii ni bunge la mwananchi. Na bunge la mwananchi tunaheshimu kila mtu. Na hata wewe tunakuheshimu sana na kupea nafasi yako unaongea. Vijana kama hawa wakileta hapa shida huwa tunawakataza na tuna expect wazee kama nyinyi muongeze hapa sauti yenu. Wakati wewe unatusumbua hapa, unamaanisha kwamba huwezi advise hapa vijana. Kama ni sauti unataka kuongea, tukupatie nafasi uongee useme. So mimi nakupatia nafasi uongee umalize ndio mimi niongee.
Shukrani. Shukrani ya CD.
Nimesamea.
Shukrani ya CD.
Wewe uko na kiburi mzee.
Najua mada si kaburi, munisamee, munisamee.
You are rude.
Watoto yangu, rudini nyuma. Rudini nyuma bunge. Asanteni sana wa vijana yangu. Kwa jina naitwa Mzee ya Northeastern, Mzee Abdullahi Gufu, Musaliwa ya Dire Ethiopia Ukeigo Gosale Harayujedan.
Wa hata si Mkenya wa
Kuna watu yangu wananisikiza sana, wanisikize. Kuna msichana yangu amenichokosa, anataka kuwa rais Marsabit, na watu yangu ya Marsabit, Isiolo, Tana River yote wamerudi leni ya rais yetu.
Asante mzee.
Naonya hiyo msichana yangu naitwa Amina Alake, jamii yangu. Kwanza nifafanulie hawa. Mimi naitwa Mzee Abdullahi Gufu, musaliwa ya Dire Ethiopia, bali naitwa Ukeigo.
Asante mzee. Asante mzee.
Gosale Harayu. Namwambia hii watu yangu, wacheni upusi.
Enda kwa mada sasa.
Ile amenileta hapa, ngoja niseme zangu kidogo. Ile amenileta hapa watoto yangu nipigane na nyinyi, anishikie. Nchi yetu Marsabit ama Isiolo, wakubwa yote ni jamii ingine, sisi tunakaa kama imenyeshewa. Sasa leo watu yangu wamechanuliwa na Mheshimiwa Ruto, watu yangu wakubwa wamejaa Nairobi, wacha Marsabit, wacha Isiolo, wakubwa mtu kidogo ya OCS ni jamii yangu, mtu mawe tatu California ni jamii yangu. Yaani jeshi yote imejaa hapa ni jamii. Naonya hiyo msichana yangu nataka kuwa rais. Rais si mbaya, lakini kila kitu muda. Mungoje datu tu, wakati huu ni ya Mheshimiwa Arap Ruto. Chamuge tugul. Chamuge tugul. Chamuge tugul. Mchezo ama ni kweli? Mchezo ama ni upuzi?
Ni upuuzi.
Mchezo ama upuzi? Upuzi yako ya wane tamrongo. Asanteni, nitasema Sifuna. Nitasema Sifuna kidogo. Asante. Sameheni Mheshimiwa Sifuna kidogo. Tulieni kidogo jameni. Msinibangie sana. Tulieni, nyamazeni.
Aya, malizia Sifuna.
Wacha nizungumzie Mr. Sifuna. Mr. Sifuna, miti mzuri inamea, lakini njia ile alimea ya kunyonga wengine hadharani, huwezi nyonga bread best. Shida yake ni hiyo. Sifuna ana shida yoyote na nitadirect yeye. Sifuna tutapea kiti gani? Kwanza arudi kwa kazi yake ya senator. Ya pili, tatu tu, na anisikize. Tatu tu tutatafuta yeye kazi ya Umoja ya Afrika huko Addis Ababa. Sifuna ni mtu ya mbali. Sifuna si hapa na musame na musikate. Mimi nilikuwa sikati, mimi nilikuwa nagonga atulie. Wakenya sikizeni, wacheni kuangamizana, mutangoja datu tu, mupende msipende. Mupo watu.
Asanteni sana, Mola awabariki. Jina yangu ni Abdullah Yusufu.
Okay, Yaba Kebir.
Asanteni sana.
Yaba Kebir Owolusu. Yaba Kebir Owolusu. Ngoja. Nataka kujibu na wasikie na lugha yao.